Aminini msiamini, umaskini umelemea wengi wa wakaaji wa Homa Bay County. In fact, kwa Kiingereza poverty level, ni mvua yenu tu, mvua nyingi. Jamaa amemjimwagia yote. Huyo ameoga, tumpigie makofi kwa kuoga. Hii ni baraka yote, hakuna mtu ameumia. Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo ukiangalia uchumi wa Homa Bay, nyinyi kama wavuvi hamjafaidika sana kwa upande wa uchumi wenu. Hamna viwanda. Viwanda, mimi nakumbuka the late Tom Joseph Mboya mahali alizikwa pale Rusinga Island, nikiwa waziri wa tourism nilienda nikaanzisha. You have some of the most beautiful beaches. They are called the Bird Islands. I don't know whether some of you have seen the Bird Islands between Mfangano Island na Rusinga, maajabu mazuri zaidi. But in terms of income ya watu wetu wa Homa Bay County, umaskini umewalemea sana, hamna viwanda. Najua kwamba ilikuwa mipango pengine ya Uhuru, sijui ya Ruto iko namna gani, kuwa na at least cooling systems ndio samaki wasiharibike. One time tukiwa na President Kibaki, tunajua kwamba jumuiya ya Ulaya ilikuwa imegomea hata kununua samaki zetu, quoting health hazards and things like those. So there's a lot that this administration can do. Zile affordable housing units Bwana Ruto ame tayari kamilisha ni 110, 110, na ametoza Wakenya ushuru wa ajabu. Hata wale ambao hawana nia na hizo nyumba wametolezwa ushuru ukawa mwingi zaidi. Watu wa Homa Bay shida yao sio affordable housing, wako na nyumba zao nyingi mahali wanapoishi, lakini wana njaa. Ni kweli si kweli? Ama nyinyi huko mko afadhali? Mko njaa. Na tena vijana hawana namna, hawana kazi, kwa sababu ai, sasa ningojee ama nifanyeje?